Jina la Bwana libarikiwe. Tembea na wenye hekima, tembea na wenye hekima ndani ya kanisa, kaa na wenye hekima. Haleluya, haleluya, haleluya. Tembea na wenye hekima. Na hata huko kanisani, wacha nikwambie, hata Mungu hatembei na watu wasio na kitu. Sema amina. Ngoja nikwambie, Mungu hajishughulishi na mtu asiye na matokeo. Si kama naongea na mtu. Kama huna kitu, Mungu hakai na wewe. Niko sawa? Unasikia mwanangu wewe? Yaani wewe kama huna chochote, sasa Mungu aende na akusaidie kwenye nini? Mungu anatafuta mtu mwenye nini? Mwenye kitu. Umebeba nini ndani yako? Ndio utasikia uso wangu utaenda na wewe ili akifanikishe kile ulichofanya, ulichokibeba. Unanielewa? Yaani huna impact yoyote. Anasema hivi, Danieli alikuwa bora mara ngapi? Mara 10 zaidi ya waganga na nini? Wachawi. Katika hekima, katika maarifa, ukisoma kwenye Danieli walikuwa bora, they are better. Watu hawatembei na watu wasio na impact. Ambia huyu ni rafiki yako. Ukikaa naye anakufanya uende mbele au urudi nyuma. Je, ukikaa naye utakuwa kiroho au utakufa? Hayo ni mambo ya kujiuliza kabla hujamchagua mtu kutembea naye. Kuna wengine ukikaa naye ndio unakuwa chokoraa wa kiroho. Achana naye huyo. Yaani kuna mtu anafyonza vyote vya kitakatifu ulivyo navyo, vyote. Leo niko hapa kukuapisha, mpende kila mtu ila sio kila mtu awe rafiki yako. Narudia hivi, mpende kila mtu ila urafiki ni uchaguzi. Sio unatembea na kibaka wa kiroho. Tembea na wenye hekima ili na wewe uwe na hekima. Ukikaa na walevi, kuna siku utakuona unavuta ndumu. Ama uijui ndumu. Ukiona mtu anamchukia mwenyekiti ndani ya kanisa, usitembee naye. Huyo nyoka sumu. Ukiona mtu anamsengenya mchungaji, kaa mbali naye, weka pembeni. Ukiona mtu analisema kanisa vibaya, hata kama ni mshirika wa hapa, wewe tu jua hiyo aina hiyo, kaa weka pembeni. Tembea na wenye hekima ili na wewe uwe na hekima katika jina la Bwana majeshi. Piga kelele, sema amina iliyoshiba. Piga kelele, sema amina iliyoshiba. Wangapi wanapokea hiyo neema katika jina la Bwana majeshi? Watu wa Mungu, kaa na watu waliofanikiwa upate hata mawazo ya kufanikiwa fanikiwa. Unajua kuna people zingine zenyewe kila siku wanasema maisha magumu. Maisha wewe hujawahi sema hata maisha raha. Kila siku ni maisha, yani maisha magumu. Mimi sipendi kukaa na watu wanaokirikiri maisha magumu. Mbingu ni mbingu za Bwana na nchi ni nchi ya nani? Na fedha na dhahabu ni za nani? Alafu maisha pote zote. Ndio maana Tomaso, wakati Yesu anasema twende tukamfufue Lazaro, Tomaso akawaambia wenzie twendeni tukafe. Huyu Yesu anataka tukafe. Huyo mtu kaa naye mbali, huwezi kufika popote. Kilichokuwa kinamsaidia Yesu, kuna mengine alikuwa hataki discussion, anawainua kibabe, tunaenda kufufua Yesu, tutakufa yeye, twende. Yaani hataki kueleza. Ndio maana Yesu alisema, enyi kizazi chenye shingo ngumu, nitakaa na ninyi hata. Watu wanaotesa duniani ni watu wasio na mabadiliko na wasio na matokeo.